Yes. Mazito haya.
Makubwa
Maana alitoka kule kwa vishindo.
lakini yanabebeka.
Alitoka kwa vishindo mpaka akaita watu bwana kuwaambia kwamba yeye hawezi kurudi tena. Ameishia hapo, it is over.
Over now.
Kwamba yeye yuko single rasmi. Akasema hivi.
Ah.
Alisema kipindi hiko wakati ametoka.
Naona Kibisho anatoka kabla ya kumpata Bwana Side.
Alitangaza akasema mimi niko single, kwa hiyo jimbo liko wazi, sitaki kuzungumzia kuhusu yeye tena, yale yeye alishapita. Akasema sawa, kwa sababu naye mkubwa kule bwana bwana nani
Bwana nani?
naona sasa hivi amekuwa wazito. Unajua watu wakishakuwa wazito majina yao nao kuwataja na kwa changamoto.
Ah, kwa tuache tu.
Mimi namtaja wewe.
Au sitaje bwana.
Mimi namtaja Manara, nishindwa kumtaja mimi?
Acha. Ah, kumbe Manara.
Manara. Bwana, karibu na gossip bwana. Tuko na taarifa nzito hii, taarifa ambayo inahusu watu watatu. Lakini tuseme wawili, hao watatu mimi nitamuingiza watatu, lakini ni wawili.
Wawili.
Ni Zailisa pamoja na Diamond Platnumz. So utaanza kujiuliza hapa vinaingilianaje hapa?
Eh? Ah, pamoto hapo.
Why? Pamoto sana na taarifa najua ya kuisoma hapo.
Ila Zailisa. Ila Zai.
Ya moto mno.
Ila Zai.
Bwana, ila Zai yenyewe.
Ah, Zai. Zai namuona.
Zai mzuri. Zailisa mzuri.
Kwa kweli Zailisa nimemuona hapa.
Na the way amenyoa sasa hivi ndo balaa. Unajua kama mtoto fulani hivi wa Hollywood.
Mimi kila siku nakwambia hapa adabu. Sawa, maisha yako hivi. Kula vizuri, vaa pendeza, move on, tafuta amani yako ya moyo.
Okay.
Ukitaka umuumize mtu pendeza. Sio mtu umeachana na mtu alafu unaendelea kupauka. Anapata cha kuzungumza. Sasa Zai toka ametoka kwa Manara, kwanza shepu imeongezeka.
Mambo ambayo anapenda nani?
Mimi nimeona shepu pale na ule utwiga.
Mambo ambayo adabu,
Vitu vyako hivi. Vya kina Pina nina vile.
Bana.
Ila wewe iko siku yako moja tu. Tunaona vizuri. Kwa kwanza Zai kapendeza zaidi, shepu imeongezeka, amekuwa na muonekano tofauti, alafu amekuwa mkimya. Unajua hakurupukurupuki. Yaani ni binti fulani hivi, yani mtulivu.
Sio mtu wa kubwata.
Sio wa kubwata. Hana vijembe vya Kiswahili. Yaani yeye Uswahili wake au vijembe vyake ni kwenye kuonesha mimi ni nani.
Okay.
Ndivyo inavyotakiwa.
Kwa hiyo kipindi kile kati zile messages alizoandika ilikuwa ni uzungu ule. Kati ameachana na ule mzee. Ulikuwa ni uzungu ule.
Sasa unajua mzee mwenyewe naye ni Mswahili.
Kwa alikutana na Waswahili, ikabidi amgeuze naye kuwa Mswahili.
Umesahau. Yeye Mswahili.
Ile ilikuwa balaa ile.
Kwa moto.
Ile ilikuwa ya moto. Ile ngana najua kutakuwa kuna comeback, lakini mpaka leo comeback hakuna.
Hiyo imeenda hiyo.
Iliishia hapo hapo ilipoishia. Yaani ile
Wanasemaga at least gari ikirudi rudi na pancha. Yaani hiyo gari imeenda hairudi.
imeondoka, imeondoka kabisa.
Bwana, kuna challenge tuliiona. Hiyo challenge alifanya, kwanza alifanya Zuchu. Si ndio?
Alifanya Zuchu kwa msanii mwenzake Diamond Platnumz.
Kwa mume wake.
Kwa msanii mwenzake wa WCB.
Lakini sasa kitu hicho akaja akakifanya, alifanya Zailisa. Hivi alianza Zuchu, alianza Zailisa.
Hiyo maana Zuchu.
Zuchu.
Zuchu ndo kaanzisha challenge hiyo.
Yeah, ni ngoma ya nani eh?
Wakaipeleka town.
Ngoma ya nani? Kwa hivyo ameonekana kama anafungua geti, sawa, gari pite, lakini unampokea mpenzi mubaba kwa mahaba, kwa kudance. Sio nilikuwa nasikia tu, we twiga we.
Unacheza, na sio kucheza tu, ulichezeshe. Kuna kucheza na kuchezesha. Unacheza tu, unaweza ukacheza vitu visicheze.
Sasa katika hali ya kutustajabisha na kutuwekea mshangao wana gossip, tukashangaa mara baada ya Diamond Platnumz kwenda kucomment kwenye hiyo posti na kuandika maneno haya: shemeji yangu mie wa muda wote, bado naendelea na dua, insha Allah Mwenyezi Mungu ataweka tu wepesi wake.
Na. Na.
Akaweka na emoji ya kucheka. Diamond Platnumz na blue tick kabisa. Vipi? Mbona kaa pressure? Sukari imeshuka baba.
Yaani
Shemeji yangu wa muda wote.
shemeji full time.
Yeah. Bado naendelea na dua, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia wepesi. Alafu sasa Zai naye akajibu at Diamond Platnumz atasa.
Vitu vyako na jungo mimi sivielewagi hivyo.
Ukajibu unajua ukisikia tasa, unajua yani hapo ndo shughuli imeisha yani. Kitu kimoja cha ajabu sana.
Yes, yeah.
Sasa shemeji huu.
Shemeji kwa nani?
Which? Shemeji when? Shemeji by who? By what?
Lakini pia tulimwona Ricardo Momo naye alicomment.
Ricardo akasema Awe.
Akasema awe. Oh, naye Zai naye akaweka kile kimoto, akamtagi tena at Diamond Platnumz kimoto alafu Momo.
Mbona umeitamka vizuri? Maana Zailisa naye ametamka hiyo.
Momo.
Momo. Bana. Mbona mambo ni mazito haya?
Sasa ushemeji wa Zai na Diamond ni upi? Ndio ule ule tunategemea labda mambo yatabadilika.
Kwani Momo sikaoa au?
Momo kaoa.
Kwa hapo kuna
Rom Jones kaoa.
Kwa hiyo huu ushemeji wa Zailisa na Diamond, kwa sababu mimi kwa jinsi ninavyojua Zuchu na Zailisa hawana ukaribu wa aina hiyo.
Kama tungesema labda ni mashemeji kwa upande wa wanawake.
Tuitane mashemeji, yani ukaribu wa aina hiyo hakuna. Labda Shamira angemuita Diamond shemeji, najua yes.
Shamira.
Shamira.
Shamira ndo nani?
Shamira yule rafiki yake na Zuchu.
Na Zuchu, yule mheshimiwa yule.
Ni msimamizi wa Zuchu na masuala yake ya muziki Na nini, anasimama katika upande fulani kama creative na nini vitu hivyo.
Meneja.
Yule angesema shemeji wa muda wote ningesema naam. Hapa sasa ni sawa kwa sababu huyu ni mtu wake wa karibu na mpenzi wake.
Na mke wake.
Mke wake. Sawa. Lakini kwa Zailisa sisi tukiangalia tuangalie kwanza mtu gani ambaye Zailisa aliwahi kuwa naye na Diamond ana karibu naye kiasi cha kwamba anaweza akamuita kaka ni nani?
Ndio.
Nani?
Manara. Ni huyo? Manara.
Ni Manara. Manara sisi ndo tunajua, yani
Kwa hivyo kuna dalili za Zailisa Manara kurudiana.
Ndo atasa.
Chungu cha moto.
Yani kivyo vyote. Diamond alikuwa na kusudio la kumaanisha ya kwamba Mungu ataleta wepesi,
mambo yatarudi kama
yatarudi kama maana yake. Kuna pengine Zailisa hajapewa talaka tatu.
Kapewa mapumziko kwanza.
Mapumziko, kuna talaka rejea.
Kwani aliyekuwa kwenye gari nani? Alikuwa anasifia sana yule.
Yule si muigizaji mwenzie yule.
Mimi nikajua bebe yake. We twiga we.
Hakuna, yule muigizaji mwenzie yule.
Kwa hiyo kuna wakati pia ni sahihi kuwatumia watu wetu wa karibu kuwaumiza watu wetu wa zamani.
Jua kali. Yule mwenzie yule, alafu yule jamaa ni mwanae sana Zailisa.
Yupi huyo?
Anaitwa Mohamed yule. Unamjua, anaigiza kwenye Jua Kali. Anaigiza kama mtoto fulani mlemavu hivi.
Okay, sawa. Shampata.
Sasa yule mwanae sana, yule Chris Outfit wale wanae sana. Kwa hiyo wale mara nyingi unakuta wako wote na Zailisa. Ila kwa ushemeji wa Diamond mpaka kusema shemeji yangu wa muda wote, trust me, hapo ni Manara kazungumziwa.
Ni kwa Manara. Kwa sababu tulisikia Side ile si ni South Africa yule aliyechorwa.
Side Msauzi.
Au ndo yule ni mshikaji wake baba?
Hakuna. Yaani kivyo vyote mimi sikufichi. Umemwona mgombea?
Ndio.
Mgombea ili apate heshima.
Lazima awe na mke.
Heshima lazima awepo mke. Sasa huko tunapoelekea huko, unajua hakuna kitu kizuri kama mwanaume ambaye alikuwa anamtia masingi, kesho na kesho kutwa anapata wasfa, anaheshimika.
Ndio.
Hivi unajisikiaje? Yaani kuwa lady. Unajua kuna ile mwanamke afu unakuwa lady. Lady ni cheo.
Yeah.
Lady sio tu mtu anaweza kuitwa lady.
Yeah, ni cheo.
Lady ni cheo, ndio maana kuna watu wanaitwa my lady. Lady ni cheo. Sasa imagine ulikuwa naye mtu mmezinguana, and then unapata nafasi ya kurudi ukaenda kuita lady. Mheshimiwa na mke wake wanaingia. Unajua ni heshima kubwa hiyo.
Yeah, sure.
Pengine kuna vijambo jambo vishaanza kurudishwa baina ya hawa watu wawili. Alafu kwani ndio maana hujasikia jamaa kanini tena? Tangu kule ushasikia kuna issue serious hapo? Hakuna, vyote ni vimbwanga vimbwanga tu vinatokea, lakini hakuna yoyote. Mimi nishashuhudiaga kipindi kile. Sisi tulishia kufika kwake. Nishafika kwake.
Kwa mheshimiwa?
Nishafika kwake.
Okay.
Wapi huko? Huko huko.
Si huko karibu na fukwe fukwe huko.
Ah, kumbe.
Karibu na fukwe fukwe ndo.
Wakishua huyo.
Si siku aliita nini waandishi? Tukaenda pale waandishi tumefika. Akawa anaongea masuala mazima, kuna watu walikuwa wanamuongelea mabaya, baba yake pia alikuwepo.
Yeah. Yeah.
Sasa wakati unajua mimi mwandishi lakini pia mwana gossip.
Wewe tena.
Sasa mimi mwana, kwa hiyo nilivyokaa wakati bibie sasa ndo yupo hajaachika. Wakati anafungua mlango alikuwa anafuatilia ni hotuba ile, sijui nahisi ni hotuba ile. Wakati amefungua mlango hivi nikachungulia. Sometimes macho nayo unajua ana pazia.
Wewe mbea wewe?
Macho ana pazia bwana. Kufungua nyui nikatupia jicho. Nikamuona bibie katinga nguo fulani kama dera fulani minalali ile dera lenyewe na mtandio. Alafu baba yani mkwewe yuko sebuleni. Nikaona kashika kijisinia, sio sinia, anahitaji hivi nini vile visani vidogo vidogo vile.
Kisosi.
Kisosi kile kina kisosi kile kina nini, kikombe nini.
Vina kazi vile.
Akaenda kumwekea mzee akapiga na goti. Mzee alikuwepo nyumbani sio kwa mwanae.
Okay.
Na mwenye nyumba naye katulia pembeni pale tena anaangalia mkewe the way anamhudumia baba mkwe wake. Nilivyochungulia nikaona vile nikasema naam.
Mke.
Mke. Yaani haya ndo maisha ambayo Zailisa alikuwa anataka na kayapata kwa Manara.
Ndio.
The way tu nilivyoona ile situation, yani sitaki kujua huko kwingine vilitokea vitu gani. Unajua kwenye ndoa kuna vitu vingi. Alafu kila mtu ana react the way yeye anaona ni sahihi. Anaweza huyu akareact kususa naye huyu akasusa. Ikahitajika mtu mmoja tu wa kuwapatanisha, yani kama mtu tu katokee tu katikati kama kadamu ni nguvu nguvu na watu wanamfuatilia.
Ndio.
Bwana hebu yamalizeni, wakayamaliza.
Okay.
Na usishangae,
Kwa hiyo Diamond anaweza kashiriki kurudisha tena ndoa ya Manara na Zailisa.
inawezekana. Inawezekana.
Okay.
Inawezekana kabisa. Na siku ambayo Diamond ataamua kumsapoti Manara kwenye kampeni zake, that's the day ambayo tutakuja kumuona
Zailisa.
Zailisa.
Ah, hatujui wangapi wanatamani Zailisa arudiane na Manara.
Mimi wa kwanza. Mimi wa kwanza.
Mimi kwangu no comment.
No comment.
Yeah.
Mimi natamani sana ile kapo irudi. Natamani sana followers waongezeke.
Kwa hiyo nikapo kwa ajili ya kuongeza followers, yeah?
Amna. Yaani angalia tu kipindi ambacho Zailisa yuko na Manara ndio kipindi ambacho Zailisa alikuwa anaimbwa sana na alikuwa anaonekana mmoja kati ya wanawake wenye ushawishi pia. Sio kwa ubaya, lakini Zailisa kapitia nyakati nzuri za maisha yake wakati yuko na Manara.
Yeah, okay, yeah, sure. Ila amekula bata.
Kukutana na viongozi wa kiserikali.
Unajua amefaidi sana kuliko hata wale wake wawili wale. Nani kuliko na Rushaynah na Ruby.
Sasa una nafasi ya kuandika maoni yako hapo.
Yep, sure.
Andika comment hapo, lakini Sami, lakini mimi nakwambia Zailisa asiporudi kwa Manara atachelewa sana kufika kwenye safari yake ambayo anaiota kila siku.
Wewe usiniambie.
Zailisa alikuwa na followers kwenye laki something. Baada ya kuwa na Manara akaongezeka na kuongezeka. Kwenye skendo yake kuachika na Manara akaongezeka na kuongezeka mpaka anaondoka kwenye ndoa na followers milioni 1 sasa.
Alipata mpaka na ubalozi.
Ubalozi wa makampuni ya mitindo nini.
Wa makampuni. Yes.
Sasa piga hesabu kwa muda wote ambao tangu ameondoka kwa Manara mpaka leo kaongeza watu laki tu. Sijui umenielewa hapo.
Kwa hiyo itakiwa endelee kuongezeka.
Walitakiwa kufika mbali zaidi hata milioni 2 kwa the way jinsi alivyo.
Basi sawa, warudiane. Warudiane.
Warudiane kwa umetiki. Sawa, basi warudiane Manara na Zailisa.
Waende tu.
Masuala mazima muyamalize bwana.
Hakuna aliyekamilika.
Imagine kwenye kampeni wako wote pale.
Just imagine anachokifanya mke wa Baba Levo akifanya pia Zailisa.
Mke wangu twiga, mke wangu.
Itapendeza sana.
Hatari sana.
Jamani, kura kwa Manara.
Manara tu inapendeza.
Inapendeza sana. Unaona kitu kizuri kama unaona mke wako anakusupport kwenye majambo yako.
Inanoga sana.
Na katika mafanikio mwanaume nyuma kuna mwanamke. Kwako vipi?
Anakuwepo nyuma. Shout out kwa Mama K. Bwana, na sign out.
Basi sawa, sisi tunamaliza hivi. Hivi tu.